Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nazungumzia makato yanayotokea kwenye mishahara ya walimu, makato bila ridhaa yao. Miongoni mwa makato hayo ni pamoja na makato ya mwenge, ni pamoja na makato ya bima za maisha. Kuna kitu kinaitwa National Insurance Corporation. Wanakwenda mashuleni wanachukua cheki namba za walimu zilizobandikwa ubaoni kwenye mbao za matangazo, wanakwenda kuingiza makato bila ridhaa yao. Wilaya ya Kakonko lina walimu zaidi ya 14 wanakatwa hizo fedha, tena hazionekani kwenye salary slip, hazipo kwenye salary slip wala haziko kwa mwajiri wao. Mshahara ukiingia, anaona message imeingia, makato yamefanyika, shilingi 59 zimetoka kwenye mshahara wako. Akienda kuchukua salary, akienda kuchukua bank statement, anakuta makato yameenda NIC. Akiwasiliana na watu wa NIC wanamwambia sisi hatuna habari hiyo. Akimuuliza mwajiri, mwajiri hana habari. Sasa hili hatuwezi kulivumilia, mtu anakatwa makato ambayo hana ridhaa yake. Huu ni wizi. Lazima ifike mahara haya makato yasimame, walimu wafaidi, wanufaike na mshahara wao. Kama vile haitoshi, mwalimu akiwahi kuchukua ule mshahara mwezi huo NIC hawakati. Yaani wanashindana, wanagombania mshahara, nani aanze kuutumia. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri wa Elimu mlisimamie hili na shirika la bima ya bima za maisha waache huu ujambazi wa kukata mishahara ya walimu bila ridhaa yao.